La infisama laha wallahu samiul alim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunajji qailuha ila jannati na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakna ala mahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ayuha nnas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna fi taqwahu salahu dunya wal akhirah wa man ittaqahu waqa. Wa tazawwadu liyawmil mi'ad fa inna khayra zadi taqwa. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawa'iba turaba wa ka'san dihaqa. Amma ba'du. Baada kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tuko katika buqa, sehemu ambayo kwamba ni mubaraka, bali kikao kama hichi ina sifa yake ya kipekee. Leo inshallah katika hii jalsa baina isha aini tumeazimia inshallah kwa taufiki yake na kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala tukumbushane mambo mawili matatu yanayohusu dini yetu, na tukachagua kijirisala kijifupi sana, risala ambayo kwamba imeandikwa na Sheikh Abdurazak Al-Badri hafidhahullah, na risala hii alipatia jina ya Min Wasaya Salaf Lishabab, katika miongoni mwa nasaha za wema waliotangulia kuwahusia mabarubaru. Bali mabarubaru hao ndio umda ya umma, hao ndio tegemeo ya umma. Kabla kabisa ya kuingia ndani ya risala hii, basi tutaanza na mukadima ambapo kwamba Sheikh alitanguliza. Sheikh alianza alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kisha amma ba'd, asema fala yakhfa, haifichiki, ni wazi kwamba anna marhalata shababi, hii marhala ya ubarubaru, marhala ya ujana, marhalatun muhimmatun jidda, ni marhala muhimu muhimu sana katika maisha ya mtu. Kisha asema fi hayati linsan. Kwa nini hii marhala ni marhala muhimu sana katika maisha ya mtu? Sheikh akaendelea akasema, kwanza liannaha marhalatul quwwa wan nashati. Kwanza kabisa kuonesha umuhimu wa hii marhala kwamba hii ni marhala ya mtu kuwa ana nguvu na pia ni marhala ya mtu kwamba ana nishati. Kisha sema wasuhulatil haraka, na ni marhala ambayo kwamba mtu bado zile nini zake zote ziko sawa, viungo vyake vyote viko sawa. Wa quwwatil a'da wa salamatil hawas, na zile five common sense zake zote zinafanya kazi, masikizi anasikia vizuri, kuona anaona vizuri, bado iko sawa katika marhala ya ubarubaru. Kisha sema rahimahafidhahullah, bainama idha kabura al-insan, mtu akianza kuwa umri unaenda, angalia, tad'ufu minhu hawasuhu wa quwwa, zile hawasi zake zinaanza kudhoofika. Macho tena anakuambia haoni vizuri, masikio tena anakuambia hasikii vizuri, mguu tena anakuambia nina shida ya magoti, wa quwwa tena nguvu tena hana. Lakini katika marhala ya ubarubaru huyu jamaa nguvu zake zilikuwepo. Katika marhala ya ubarubaru huyu jamaa masikizi yake, nguvu zake zote zilikuwa. Kisha Shekhe Hafidhullah anasema waqad aula alislam, Uislamu uliupatia kipaumbele hadhihi almarhala, hii marhala ya ubarubaru, Uislamu uliupea kipaumbele ihtimaman khasa, bali ikaipatia ihtimami aina yake. Kwa nini? Kwa umuhimu wa hii marhala. Wa riayatan adhima, bali pia Uislamu hii marhala ya ubarubaru, Uislamu hii marhala iliipatia maangalizi ya hali ya juu. Ndio akasema wajaatin nususi, imekuja nusus adilla mbalimbali almuakkidatan ala adhmi sha'ni hadhihi almarhala, kupatia nguvu, kuonesha uzito na ukubwa wa hii marhala ya ubarubaru, hii marhala ya ujana. Kisha akasema wa ahamiyatiha, na umuhimu wa hii marhala ya ubarubaru, marhala ambayo kwamba huondoka mfano wa kupepesa macho.
Marhala ambayo kwamba wengi katika watu hii marhala hawaitumii namna inavyotakikana. Kisha sema hafidhahullah, faqad hatta nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza nini? Ala almubadarati lightinamiha, watu kupapia kufaidika na hii marhala ya ujana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza nini? Ala almubadarati lightinamiha, kufanya mbio, kuharakisha kuitumia hii marhala ya ubarubaru, kutumia vizuri hii marhala ya ushababu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo walhadhari, Mtume akatahadharisha kwa kitu gani? Min idaatiha, kuitupa, kuizembea, kuidharau, kutoitumia vizuri hii marhala ya ujana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hii ndio hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea ni wapi mtu anafaa kufanya ightinam, afanye intihazul fursa katika uhai wake, katika umri wake. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea sehemu gani mtu anafaa apatilize. Hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lirajulin wa huwa ya'idu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kijibarubaru hali ya kwamba anampatia mawaidha, yaidhu, akamwambia nini? Ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza, tumia vizuri tano kabla haijakupata tano. Yani tumia vizuri mambo matano kabla haijakupata kinyume chake tano. Mtume akaanza anaelezea, shababaka qabla haramik, tumia vizuri ubarubaru wako kabla haujapatwa na uzee. Na kutumia uzuri barubaru bila shaka ni kutumia katika ibada, ni kuitumia katika toa, ni kuitumia katika kurba, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihataka kabla saqamik, Mtume asema tumia vizuri afya yako kabla haijakupata maradhi, kwa kuwa yale ambayo kwamba unaweza kufanya ukiwa una nguvu, ukiwa mgonjwa hutaweza. Yale ambayo kwamba unaweza kuyapatiliza katika ibada, hali ya kwamba wewe ni barubaru, ukiwa mzee hutaweza. Tutapona mzee hawezi, ma yastati an yatimma rukua, hawezi kukamilisha rukuu yake vizuri. Sijida pia atasujudu katika hali ya kwamba ni udhaifu. Lakini huyo barubaru ikiwa alitumia ubarubaru wake vizuri na nguvu na nashati, bila shaka atasujudu vizuri, bila shaka atarukuu vizuri, bila shaka zile nguvu za ibada atakuwa nayo. Kisha Mtume asema tatu, wa ghinaka kabla faqrik, tumia vizuri utajiri wako kabla haijakupata umaskini. Ikupata umaskini unaanza kutamani ya laitani ya laitani ya laitani kuntu kadha wa kadha la anfaqtu fi kadha wa kadha, laiti ningelikuwa na mali kadha wa kadha ningelitoa kwa kitu kadha wa kadha. La, utajiri wako itumie katika njia nzuri. Utajiri wako itumie katika njia ambayo kwamba hii mali ambayo kwamba utaitoa itakuwa katika mizani yako ya hasanati kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiutumie katika lahu, katika upuzi. Usitumie katika lahu, usitumie pesa zako katika hali ambayo kwamba si sawa, utajiri wako ukwasi. Kisha asema kubwa zaidi, wa faraghaka kabla shughuli, tumia vizuri faragha yako, tumia vizuri ile nafasi ambayo kwamba uko nayo, itumie vizuri kabla shughuli, kabla haijakupata shughuli. Tutapata mtu yeye alikuwa ni mtu bana, ana faragha chungu mzima, anapopatwa na shaghal hata kuswali swala kwa wakati wake inakuwa ni ngumu. Hata wakati mwingine mtu kama huyo utafikiri ni musafir. Kwa nini? Kwa kuwa anafanya jamu takdimu wa taakhir. Kwa nini? Shughuli imemwingia, alikuwa hana shughuli, kwa ile faragha yake hakuitumia vizuri. Kisha kubwa zaidi Mtume asema wa hayataka kabla mauti. Jumla Mtume anazungumzia tumia vizuri uhai wako kabla haijakufika mauti. Bimaana kwanza ametaja juz'an juz'an, kisha mwisho akataja kwa ujumla wa hayataka kabla mautik, tumia vizuri uhai wako kabla haijakufikia mauti. Na mtu akiangalia vizuri zile majuto ambayo kwamba hukuja inda sakratul mauti, mtu hujuta katika sakratul mauti si lingine, mtu hujuta kulingana na namna alivyotumia hizi hali. Alikuwa na mali hakuitoa fi sabilillah, ikimfikia sakratul mauti anajuta. Kwa nini? Anasema laula akhartani, nizungula utanipatia muhla kidogo, nitafanya nini? Mimi nitatoa sadaka. Ile wakati ulikuwa na uwezo, hii sadaka haukuitoa. Ndipo Mtume salama anatuhusia waghanaka kabla faqri. Pia hukuitumia vizuri katika amala ambayo kwamba ni salih. Ndio jamaa anajuta inda sakratul mauti, anasema la'alli a'malu salihan fima taraktu, Allah niregeshe bana, nipe laiti sekunde moja nukta moja, nifanye nini? Nirudi kwa mali yangu? La, Rudi kwa hali yangu, la la'alli a'malu salihan, nipate kutenda kitendo kimoja tu bora. Kwa nini? Kwa kuwa ameona kwamba anahitaji amalu salih. Kwa nini? Kwa kuwa kule anakoenda hahitaji lingine isipokuwa ni amali. Ndio Imam Ibn Qayyim anasema idha arada Allahu bil abdi khaira, Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake khairi, aanahu bilwaqti, Allah umsaidia akatumia wakati wake kwa yale ambayo kwamba itakamsaidia. Ukienda wakati wako unitumie katika hali nzuri, hauko barabarani kuinua maplakad, hauko barabarani kufanya kadha wa kadha. Allah akakujalia wakati wako unatumia vizuri, hiyo ni neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekutakia kheri. Allah mtu kama huyu wakati wake akajua thamani yake, ukaitumia katika twaa, basi ufahamu kwamba Allah amekutakia kheri. Kisha wajaala waqtahu musaidan lah, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amemtakia kheri huyu jamaa, humjalia wakati wake ni kumsaidia, yani wakati wake kawa ni yenye baraka, wakati wake kwa wenye fadla. Wa idha arada bihi sharra, Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake shari, jaala waqtahu alayhi wa nakadahu wa waqtahu, Allah subhanahu wa ta'ala humjalia hiyo wakati wake kwamba si wakati ambao una faida. Tukufu na time bana, tutoke hapo kuanzia saa 1 mpaka jioni akoma barabarani. Kubwa zaidi anasema anataka haki yake. Je, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala umempatia? Wewe unaangalia haki yako kwa binadamu, je, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala umempatia? Kwa kuwa wewe umekosa kujua umuhimu wa wakati wako, umekosa kujua neema ya wakati wako, wewe ukapeleka wakati wako katika maasi, mudhaharati, maasi, hizi zote mudhahara ni maasi. Kwa hivyo Allah hufanya wakati wako wanakadahu wakta, bi maana hiyo wakati wako isiwe yenye faida. Hata ukijiita millennia, ukijiita Gen Z, Allah subhanahu wa ta'ala ma yuridu hadha, hata kuuliza kuhusu hiyo, bali Allah atakuuliza wakati wako ulitumia kwa kitu gani. Allah atakuuliza hii neema ya wakati hii amekubali kupatia pumzi hii, innama na'uddu lahum adda. Mola anasema Dhahak, innama na'uddu anfasuhum. Kesho siku ya kiyama mtu atahesabiwa mpaka pumzi yake. Pumzi hii ulifutia kwa kitu gani katika twaa? Pumzi hii ulifutia kwa kitu gani pumzi yako? Bwana Allah atakuuliza kesho siku ya kiyama. Kisha kanaendelea rahimahullah asema fa marhalatu shabab, marhala ya ubarubaru, dakhilatun fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, inaingia katika ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hayataka kabla mautik, na uhai wako kabla hujafikiwa na mauti, bi maana uitumie vizuri. Lakini angalia jamaa, lakinahu alayhi salatu wasalam khassa hadhihi almarhala, alihusisha tu hii marhala khasa bidhikri, kwa kuitaja. Kwa nini? Liadami ahamiyatiha wa kabiru sha'niha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja hii marhala hasa, licha ya kwamba akisema wa hayataka kabla mautik, ubarubari unaingia ndani yake, lakini Mtume alitaja hasa shababaka kabla haramik. Kwa nini? Kuonesha umuhimu wa hii marhala, umuhimu wa hii stage, wa kabiri sha'niha, kwamba hii marhala ya ubarubaru si hivi tu, bali ni marhala ina umuhimu sana katika maisha ya Muislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja khas, licha ya kwamba inaingia katika umum ya kauli yake wa hayatak. Ndio Sheikh anasema fayambaghi, kwa ajili hiyo yafaa atayaqudu lidhalik, mtu kuzinduka kwa hilo. Kwa nini Mtume aseme wa hayata kabla mautik, licha ya kwamba akasema shababa kabla haramik? Mtu azinduke lidhalik wa adami tahawun biha, na wala asizembee na kudharau na kuitupa kutofaidika na marhala yake ya ubarubaru. Wallahi kesho mtu ataulizwa. Wallahi marhala ukiwa utapita tu isukumu unavyotaka wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una jawabu kwa hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia wa Ibn Mas'ud katika hadithi ambayo kwa Ibn Mas'ud anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume anasema hadithi nzito. Mtu akisikia hii hadithi hatachezea wakati wake. Mtu akisikia hii hadithi hata uchezea hii neema ya ubarubaru Allah amempatia. Tunasema la tazulu qadamu ibn adama yawm alqiyama, mtu hataondosha mguu wake kesho siku ya kiyama inda rabbi hata yusala an khamsin, mpaka aulizwe maswali matano. Kwanza an umri, ataulizwa kuhusu umri wake. Fima afna, umri wako ulipotezea nini? Umri wako uliisha kwa kitu gani umri wako? Pili, wa an shababihi fima abla, ubarubaru wake uliishia kwa kitu gani? Ulimalizia ubarubaru wako katika kitu gani? Mimi nilikuwa ni kadha wa kadha, mimi ndio nilikuwa najua kutetea haki za watu.
Mimi ndo nilikuwa najua ulimaliza kwa kitu gani? Wa mali, Mtume pia asema mtu ataulizwa kuhusu mali yake. Na katika mali mtu anauliza swali mbili. Swali ya kwanza, min aina iktasaba, hii mali wewe uliichuma vipi? Hii mali amin halalin am haram, je, hii mali ni katika mali ya halali ama ni katika mali ya haramu? Ndio hata mali yenyewe ikiwa ni haramu. Kuna watu wana kaida mbaya, kaida shetania, wanasema sisi tukiwa mali yetu ni haramu, nutahiru amwaluna bizaka wa sadaqa, eti kwamba tunatahirisha na kusafisha mali zetu kwa kutoa zaka na sadaka. La, alharam yabqa alharam, haramu inabaki ni haramu, na kesho Allah atakuuliza hii mali ulitoa wapi? Hii shilingi ilikuwaje kwa shilingi mbili? Hii shilingi mbili ilikuwaje kwa shilingi nne? Kisha pili, katika hiyo mali yako, wafima anfaqa, Allah alikujalia mali, hii mali ulitolea kwa kitu gani? Tuna leo bana, watu wajitahidi mali zao wanazitoa katika maasi. Mtu ako tayari bana hii mali yake aende, wanasema kuna safari siku hizi shababu wanapenda kwenda, inaitwa road trip. Road trip hiyo mnakomboa gari watoto wa kike na wa kiume, mnaenda Namanga, mnaenda Naivasha, lakini asili ya safari hiyo ni safari ya maasi, hiyo mali hiyo. Kisha wa madha amila fima alima, pia mtu ataulizwa kwa kile ambacho kwamba ulisoma, jamaa, ulifanyia nini? Wa madha amila, ulifanyia nini? Fima alima, kwa wale kwamba ulisoma, je, ulifanyia kazi? Na hapa inaingia wote ambao kwamba wanasoma ilmu. Maana ilmu athari yake, dalili yake ni mtu kuifanyia kazi. Ndio anasema Waziri Saleh Yahya bin Hubaira anasema wal waqtu anfus ma unita bihifdhihi, wakati ni kitu ambacho kwamba mtu anafaa makinike sana. Ma unita bihifdhihi, mtu anafaa hifadhi wakati wake vizuri, kwa kuwa hizi swali zote hizi ni wakati. Kisha asema wa arau ashala ma alayka yadhi, lakini sababu naona bwana kwako wakati inaisha, inaenda haraka, bimaana mtu haitumii katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hakuachia hapa, asema fa akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna al-mar'a, tumeelezea katika hii hadithi yake ya juu kwamba mtu yusalu yawma al-qiyama an hayatihi bisualaini, ataulizwa kesho siku ya kiyama maswali mawili mazito. Al-awwal, swali ya kwanza, an hayatihi umuman, ataulizwa kuhusu maisha yake yote kwa ujumla, min awwaliha ila akhiriha, kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaulizwa. Athani, pili, an marhalati shababi hususan, kisha ataulizwa hasa kuhusu hii marhala ya ubarubaru. Youthman wanasema uyuti yako hiyo ulitumia kwa kitu gani? Bora nisema ndo youthman ndo wakati wa kuchafua na kuharibu. Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiendi bure. Kwa kuwa ilikuwa ni marhala ya neema, nguvu zako ziko. Ilikuwa ni marhala ya neema, kila kitu yako, masikio unasikia vizuri, viungo vyako vyote viko sawa, ulitumiaje? Sasa bwana, mimi youthman yangu nilitumia, nilikuwa na terrorize watu. Watu walikuwa wakinijua mtaa, mimi ndo ule mkali wao. Kesho utaulizwa. Illam tatub, kama hautatubia utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha maanahu, licha ya kwamba idha suila an hayati, huyu jamaa akiulizwa kuhusu uhai wake yote, fa inna marhalata shababi dakhilatun fiha, hii marhala ya ubarubaru inaingia ndani yake. Lakinahu, lakini yusalu yawma alqiyamati anha sualan khasa, ataulizwa siku ya kiyama swali khas kuhusu nini? Kuhusu barubaru. Kwa hivyo jamaa, bila shaka inaonyesha we the importance of this stage, yani inaonyesha umuhimu wa hii marhala tuko ndani yake, ubarubaru. Iwe nimesema iwe we ni Gen Z, watu wa 2000 na we ni millennia, watu wa kabla, utaulizwa. Au utaulizwa bwana mzee wewe, ulienda parliament ukapiga selfie ukawacha historia. La, utaulizwa hiyo. Hautaulizwa oh, mlifanya hivi na hivi na hivi, tumeacha historia katika nchi yetu. Hautaulizwa hiyo, bali hiyo utaulizwa katika njia ya maasi, ulitumia aje? Yaani wewe uko tayari kuuliza haki yako kwa binadamu, lakini haki ya Allah, kwa nini usitekeleze haki ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walihadha, Sheikh asema kwa ajili ya hiyo, yambaghi ala shaba, yafaa kwa huyu barubaru ayantabiha, azinduke, amakinike, aamke kutoka kwa usingizi.
Liahamiyati hadhihi almarhala, aone umuhimu wa hii marhala jamaa. Tunasema sisi mayutman. Mayutman na hii youth, Uislamu hajawacha hivi. Kwa kuwa youth ndio generation ambayo kwamba mtu inaangaliwa mustakbal wa umma, inaangaliwa hiyo generation. Sisi Uislamu ni dini ya haki. Mpaka marhala ubarubaru wewe. Uislamu imeonyesha namna gani mtu anafaa itumie. Huyu kijana huyu, huyu teenager ni 14, 15, 16, kuna maelekezo Uislamu imeelekeza. Ndio kwa maana ikiwa hatapata mafunzo ya Kiislamu ndio kesho utamuona kwa barabara. Ikiwa hatapata malezi ya Kiislamu ndio kesho atakuwa anainua maplakad yaliyobeba matusi, yaliyobeba kadha, kesho ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo unawacha hisia kando. Katika dini uleti hisia, wewe unaangalia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio Sheikh anasema watadhakkara daiman, na mtu anafaa akumbuke kila wakati nini? Anna rabbahu azza wa jalla sayasaluhu yawma alqiyamati madha amila fiha, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza we kila siku. Kumbuka, Mungu atakuuliza, weka kwa reminder yako ukiweza. Kila simu ikipiga ndio reminder inakuja. Tuze hiyo marhala uliifanyia nini? Ulitenda kitendo gani? Na tukisema shabab pia wanawake pia wanaingia. Ukisema shababu wanaume, pia wasichana pia wanaingia. Kisha sema idafatan ila suali an amalihi fi umrihi kulli. Si hayo tu, bali pia kuzidisha, kuongeza, ataulizwa kuhusu amali yake aliyotenda katika umri wake kuli yote. Almutadamminu limarhalati shababi, ambapo ndani yake inaingia marhala ya ubarubaru. Kwa nini? Liannaha marhalatul quwwa wan nashati, kwa kuwa ni marhala ya nguvu, mtu ana nguvu. Wan nashati ni marhala mtu ana nishati. Ndio ukijua mtu akuna nishati, ndio ukiangalia mambo kama yanatokea na kwenda katika mitaa, katika ma social media na kadha wa kadha, uangalia namna gani watoto walivyokuwa na nguvu, nishati, yani mpaka ukapigwa na tear gas, we ukaona hapana, unauliza is there any other flavor? Hii ya pilipili, je, kuna flavor zingine? Je, hizo nguvu ungezitumia kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya ibada? Na bado watu wako tayari bana. Mtu akapigwa, unaona mwenzake anapigwa risasi lakini bado anaimba wimbo wa taifa. Je, marhala ungetumia katika ibada? Wewe angalia wale vijana wawili wale katika waliomuua Abu Jahal. Vijana wadogo walikuwa na hima, bali wao walikuzwa, wazazi wao wakiwakuza wakiwaambia fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi ni mbili tu watoto wangu, kundi ima itakuwa ni peponi na kundi ima itakuwa ni motoni. Kwa hivyo hao walikuwa wakitembea. Abdurrahman bin Auf anasema nilikutana na hao majamaa katika uwanja wa vita, wananiuliza aina Abu Jahal. Aliwaangalia kule sawa. Hawa vijana wadogo hawa mayutman wadogo, tasema ni manda 17, wanataka nini hawa? Sasa tumesikia huyu jamaa yuudhi nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa naudhi sana mtume, tunamtaka katika vita. Mwishowe hao ndo alimuua huyo jamaa ambaye kwamba alikuwa akisumbua. Hii ndio barubaru, hii ndio shababu. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wale majamaa wengine akasema fityatun amanu bi rabbihim, wale ambao fitia mabarubaru amanu bi rabbihim, walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ubarubaru wao walitumia vizuri. Tu katika hadithi ya mtume bana. Sawa, nani ambaye katika fi sabilillah? Tunasema man qatala litakuna kalimatillahi al-ulya fahuwa fi sabilillah. Si ati useme oh we are oppressed, we are what, we are what. Unasema you are oppressed, Muislamu huyo hata hajaswali hata siku moja. Ndio siku yote imeisha, swala tano imeisha. Huko anasema we are oppressed. Bi maana jamaa hajafuata malezi ya Kiislamu. Bi maana hawa kesho tulizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yusri haraka, na ni mtu chap chap, yusri haraka bi maana chap chap. Wa quwwati al-a'dha, viungo vyake pia zina nguvu. Waktimali alhawas, common sense zake zote ziko sawa, anasikia vizuri. Mzee mimi sisikie hebu, ashengiwa na uzee. Ndio Sheikh anasema wali hadha, kwa ajili hii yote, hata nabii sallallahu alaihi wasallam shababa, mtume aliwahimiza mabarobaro, kama fil hadithi sabiq, kama katika hadithi iliyotangulia, ala tinami hadhihi almarhala, waitumie hii marhala jamaa, don't waste your time. Bali katika Uislamu hatuna kitu inaitwa wasting time, la. Dakika sekunde kwako ni ya faida. Unaweza fanya kitu ikawa ndio sababu ya wewe kuokoka na moto wa Jahannam, au unaweza fanya kitu kidogo ikawa ndio sababu ya wewe ufaulu.
Kwa sema ightinaman adhiman, mtu hii marhala barobaro ni tuitumie vizuri, ightinaman yani tuyopatilize kwa kusoma ilmu, kwa kufanya ibada, tusipoteze hivyo. Iblisi ukujia mtu akimwambia usijali, kuna ile umri wa NSSF, umri wa retire, ukifika hapo wewe utaingia misikitini. Wewe saizi wewe maliza, haribu, tesa, wenyewe tumia lugha ya kisasa, tesa. Nani alikwambia mzee una hakika utafika uzee? Nani? Na usisahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupatia umri mrefu, jua ni huja, kesho utaulizwa. Tulul umri huja. Mtu akipatiwa umri mrefu ni hoja, utaulizwa bana. Kwa sababu mimi nangoja nikiwa mzee mzee bana, nikifika ma 60 nikiretire, basi ndo nitakuja masjid. Ndio ukiangalia maritais na manini nini au ndio nitafuja msikitini. Hajui chochote maskini. Barobaro wake aliumaliza, hakutumia katika ibada. Kwa hivyo anakuja msikitini na nataka pia uongozi vipi? Uendeshe watu na driving license, hujaienda hata shule yoyote ya driving. Gari itazama ama itazama. Itaanguka, italeta accident. Kwa hivyo hii marhala jamani, marhala muhimu. Wa ausa alayhi salatu wasalam aidan ahla alilmi, angalia Mtume sallam pia kausia watu wa ilmu, walmu'tanina bitarbiya, na wale walezi wanaolea watu, wa da'wa, na pia watu wa dawa, wa ta'limi bishabab, kuwafundisha mabarubaru. Mlezi anafundishwa bana, wewe tarbia, angalia barubaru vizuri. Ahlul ilmi pia wanaambia bana, wewe angalia barubaru. Kwa nini? Lianna shaba, kwa kuwa huyu barubaru huyu yahtaju ila inaya wa mulatafa wa rifqin wa tawaddudin. Kalia, huyu barubaru anahitaji inaya, anataka kuonwa, kuangaliwa, wa mulatafa, na pia kufanyiwa upole, yani mudaaba, kuletwa karibu, wa rifqin, na upole, wa tawaddudin, mawadda. Barubaru hawa lazima uoneshe mawadda. Tuko katika msikiti wetu huu barubaru wamejaa. Kwa nini? Kwa kuwa ahlul masjid wanajua umuhimu wa barubaru, na hao ndo wanapatiwa kipaumbele. Kwa nini? Kwa wanajua hawa ndio future. Kwa hivyo barubaru lazima wapatiwe inaya, lazima waletwe karibu, wasikaripiwe, lazima wapendwe, lazima waonyeshwe ile rifqi wa tahbibin lahu fil khairi, na pia wapendezewe ama wapendezeshwe katika masala ya khairi, kama ni khairi awe mstari wa mbele, wa ahlihi, na pia wapendezeshwe kwa watu wa khairi. Kama kuna masala ya khairi, barubaru ya kipaumbele, jamaa mwanzo kweni mbele mbele. Tuna swala yetu ya Eidul Adha kiwanjani, jamaa barubaru tangulieni, lazima. Ikiwa hawatafanya watakuwa wapi? Bila shaka ikiwa watakuwa umevutwa katika masala ya kheri, bila shaka watakuwa katika masala ya kinyume, mkombata katika masala ya shari. Mpaka shekhe anasema hata kwa nini? Hata kwa nini? La yatakhatafuhu ahlul batil. Hii yote kuwaleta karibu, kuwabembeleza, kuwafanyia upole, kuwapenda, ili wasije wakashopolewa wakanyakuliwa na nani? Ahlul batil, watu waovu. Na hii ni wazi, yaani hitaji nirudie maneno, haijulikani nani nani, lakini iko wazi. Wamekosa kushika njia ya haki mabarubaru, wamekosa kupendezeshwa, wamekosa kuvutwa karibu, wakashikwa na watu wengine ambao kwamba wanawapeleka katika njia ambayo kwamba ni mbaya. Wa arbabul muharramati, ili pia wasipate kushukuliwa na watu ambao kwamba ni watu wa muharram, watu wa kufanya mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Hayuko misikitini, yuko wapi? Bila shaka labda atakuwa na mbogi yake fulani mali fulani fulani. Kama si mbogi wako studio kutaka kutoa ngoma, basi ni mbogi inapiga mraha. Kwa nini? Hayuko katika kheri, hayuko na watu wa kheri. Kama yuko katika kheri na yuko na watu wa kheri, bila shaka atakuwa na kinyume na wao. Ima atakuwa katika shari au atakuwa na watu wa shari au atakuwa anafanya shari. Mtu akachora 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 akachora, sasa wewe mimi na mbogi yangu sasa tuna mraha mali fulani. Ukisema hii maisha bana, lazima bana. Na kuna lugha wanatumia wanasema dance a yard before you dance abroad. Yaani unaanza home kwanza, anza home ndio ndio upige away. Kwa hivyo ataanza away, ataanza home pole pole, ana snatch simu, anachukua anachukua, akisha graduate anaenda nje, kwa kuwa hayuko katika kheri, hayuko na watu wa kheri. Na mimi nasema wallahi ni neema kuona nyuso kama hizi inapatikana misikitini, ni kheri kubwa sana. Ngapi katika mabalaa zimekukosa? Ngapi katika mashari yani ambayo kwamba ziko nje, wewe hauko ndani yake? Wallahi ndio kwa sababu uko na ni neema na ni nadra sana upate masjid za kimtaani kama hii, upate mashababu kwa misikitini, nadra.
Kwa hiyo jamani, ni kheri, ni neema, tusikufuru. Hii ni neema, tusiichezee, tuitumie vizuri, tuwe ni watu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe na jawabu za kujibu. Sawa. Ngine arbabul muharramat, tuangalie kuna watu wanaitwa mujtamaul mimi. Mujtamaul mimi ni kina nani? Katika lugha yetu tunawaita LGBT, na ni mabarubaru, ni mashababu. Na mimi nasema kama una account ya TikTok na saa yangu, toka hapo. I repeat again, if you have a TikTok account, delete it from your phone. La sivyo jamaa watakuchukua. Kwa kuwa TikTok imekuwa ni ya uchafu hadharani, hakuna kheri. 99.99% ni shari. Kalika percentage kidogo ile ndio unapata kheri, labda ni kaaya na hiyo labda inasomwa na binti. Je, wewe umeongoka ama umepotea? Kwa sababu kama mtu atakuwa hayuko hapa, na ukiangalia hao ma LGBT wengi ni mabarubaru. Mtu atoka nje barabarani anasema nataka kwenda kutetea haki yake. Jamaa asema mithliyu, sawa, muzdawijun, muzdawij ni BS bisex, sawa. Kisha mutahayizin ama mutahayyirun, mtu ambaye kama amejibadilisha au mutahawilun. Wote hawa ikiwa sisi hawa jamaa hawa hatutaweka katika njia kheri, bila shaka barubaru wataingia katika hizi mavikundi, na barubaru wanataka quick cash. Watu wakasema na Gen Z they don't work, they don't Gen Z yakhafu ala shay'aini, anaogopea vitu viwili. Kitu ya kwanza battery low, hiyo tu, na kitu ya pili anaogopea ni data au zifika 2 MB, na mbaya zaidi umwambie oa. Ndio generation. Lakini kisawasawa Muislamu ni mtu bwana, inafaa tumia wakati wake vizuri, na kitu yote ambacho inamleta katika maasi inafaa achane nayo. Walihadha, kwa ajili hiyo harasa sahaba, masahaba walikuwa na pupa sana ala tahqiqi hadhihi almaani, kuihakiki hii maana ya mtume kwamba barubaru waleteni karibu maneno ya mtume kwamba barubaru, hii umri hii marhala hii itumieni vizuri. Masahaba walijitahidi jalila, kama jaa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu annahu kana idha ra'a shababa. Abi Sa'id al-Khudri akitumia wasia wa mtume, akiona barubaru alikuwa hamwachi. Qala, namwambia marhaban biwasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karibu wewe kwa wasia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alituhusia sisi kwa kitu gani? Tusiwawache nyinyi mabarubaru. Ausana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nuwasi'a lakum fil majlis. Angalia ambapo kitu cha kwanza mtume alituhusia tuwapateni nafasi katika majlis za ilmu. Mtume alituhusia tusiwaache nyinyi mabarubaru, kwani ndio umma wa kesho. Angalia, wa an nufhimakum alhadith, na tuwafundisheni hadithi. Kwa alikuwa kila barua ambaye marhaban bik, njoo njoo bwana. Kama wewe hutamwambia katika kheri, bila shaka atapata watu wengine. Tutapata ndio hao ndo wanatembea hapa, wanaenda zile zinaitwa nini, ma road show. Wengine ma road show ni nani? Mabarubaru. Na mbaya zaidi, hii kitu nyuma ilikuwa hakuna. Kuna hizi vitu siku inaita lounge. Lounge hiyo, wewe angalia wenye wanafanya kazi hapo. Bila shaka ni watu ambao kwamba ni mabarubaru. Mabinti zetu. Binti usiku wako hapo, mchana yuko nyumbani. Ni Fatuma, ni Zainab, akona ni kazi, si mbaya. Si kazi. Kwa nini? Kwa kuwa amekosa mwelekeo wa kisawasawa, amekosa malezi ya mkomani nzuri, malezi ya Kiislamu. Kwa nini anasema fa innakum khulufuna, ikiwa nyinyi ndio mtakaa katika majlis za ilmu, ikiwa tutawafundisha hadithi, nyinyi ndio mtakuja baada yetu, nyinyi ndio mtakuja kuwa mawalimu baada yetu, nyinyi ndio mtakuja kufundisha na hiyo hadithi baada yetu. Kisha sema ahlul hadithi baada na nyinyi ndio mtakuwa ndio ahlul hadithi baada sisi tushaondoka. Kwa hivyo maanisha walikuwa hawawachi mabarubaru, kwa walikuwa wanajua hiba mabarubaru hawa ndio umma. Ndio mmoja kadiman qil, kitambo palipo pakisema, jamaa anasema idha aradta an ta'rifa mustaqbal al-umma, ukitaka kujua future ya umma, mustakbal ni future ya umma, fandur ila shababiha, angalia mayouths wanafanya nini. Ukitaka kujua we hii society, hii generation, ama ukitaka kujua bana hii dini yetu itakuwaje kesho, our future ni vipi, basi sema wewe angalia hii generation, angalia mabarubaru wanafanya nini. Anasema faidha wajadta shaban, sawa, ukipata barubaru Daian, ukipata katika hiyo mujtama barubaru au barubaru wanapoteza bure wakati zao, hawatumii wakati zao katika faida. Asema fa'alam anna hadha al-umma la mustaqbala la, tambua hii umma haina mustakbal. Unaangalia tu na utakuona pia unapiga hesabu na mtaa. Kuna mtaa kama kuna mtu mwingine hapo anasoma na elimu na kadha wa kadha, unajua basi wazee wakiondoka basi itakuwa tena ndo hakuna. Kisha sema wa idha ra'aita shaban, na ukiona bana wewe barubaru ama ukiona barubaru yahya lirisalati wa yaishu lihimma, anahuisha risala wa dini ya Kiislamu kisawasawa na anaishi kuwa na himma na Uislamu. We fa'lam, tambua, fa'lam, tambua anna ummatahu bikhairin, tambua ya umma itakuwa katika khairi, wa mustakbalaha bikhairi, na pia mustakbal future ya hiyo area bila shaka itakuwa katika khairi. Kwa nini? Mabarubaru wanajihusisha na ilmu, mabarubaru wanang'ang'ana kujifundisha dini. Fahamu kwamba bana wewe kesho hii society jamaa, hapo kuna future. Lakini mabarubaru hawako, hawajihusishi na elimu. Mingi zaidi ni mastarehe na raha na anasa na kufuata hawa za nafsi zao. Bimaana ile generation ya kwanza ikitoka wazee hao ndio watakuwa malida wa kesho, hawana chochote. Ndio ukipata katika mitaa mingi unapata mitaa imerudi nyuma kwa kuwa hawakupiga hesabu kwamba hii mtaa yetu tutafute watu wawili, watatu, wanne, watano waende wakasome. Kwa nini? Kwa ajili ya mtaa. Tutafute binti mmoja, wawili, watatu waende wakasome. Kwa nini? Kesho kuja kufundisha hao kina mama wetu ama maboys hawa kesho wakuja hao ndio wawe wanatoa madarasa hapo wanashikilia misikiti. Hizo hesabu hakuna. Kwa hivyo wakacha maboi tu wako hivyo, wakaja tuma vijana tu ndio hivyo. Siku hizi mavijana kazi kubwa zaidi, sawa. Ukipata zaidi yeye ni amehifadhi mamuziki tu, aimbe hii atoe hii, apige account yake ya TikTok, sijui dance challenge gani, dance challenge gani, atafute maview na manini na manini. Kesho na atakuwa imam msikitini. Kesho nani ataongoza umma? Utapata mtu anakufa, mtu akushughulikia mpaka janaza hayuko, mtu akuosha hayuko. Kwa nini? Jamaa wako wanajihusisha na elimu. Inafika ni wakati mtu inahitajika kabisa, msikiti hakuna watu. Yale mambo watu wanaona ni mambo ya kiajabu. Kwa hivyo jamaa, future society ni kwa mayouth man. Ndio maana kila mahali watu hutumia mayouth sana. Wewe una uchafu uchafu wako na ujinga ujinga wako unataka kueneza nini nini, unatafuta mayouth man. Mayouth man watende wa kitambo unapiga so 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 so, jamaa haribuni. Mayouth man wanaharibu. Utapata wazee. Kwa hivyo we generation inaangaliwa na mabarabara. Generation ni mashababu. Ndio Umar bin Khattab alikuwa akisema inni la akra, mimi nachukia sana an ara ahadukum farighan, ni mtu amekaa tu, barabara amekaa tu, anasema sabahlala, amekaa tu hana chochote, la fi amri dunya wala fi dini, la fi amri dunya wala fi amri al-akhirah, hayuko duniani sisi anafanya amali za kumsaidia, ama pia masala akhira pia hayuko, yuko tu amekaa. Anasema ni idol, hafanyi chochote. Sasa mimi nachukia sana kwa mtu ajihusishe. Ndio Sheikh anasema wakana yuqbilu ala shabi fayaqulu lah, Profesa huyu Said al-Khudri alikuwa akipata barabara anamwambia ya ibn akhi, anamvuta karibu na mahaba na mapenzi bwana, ya ibn akhi, mtoto bwana wa ndugu yangu, idha shakakta fi shay'in, ukiwa na shaka katika kitu chochote, fasalni, niulize, fanya istifsar kwangu, hata tastayqina, mpaka uwe na uhakika nayo. Kalia bwana mawadda ya ibn akhi, yana tumetarqim, yani anamuita katika njia kwamba ni nzuri. Nini? Idha shakakta fi shay'in, ukiwa na shaka katika dini yako, fasalni, niulize, hata tastayqina, mpaka uwe na uhakika na yamo kama unafanya. Kwa nini? Fa innaka intasrif ala alyaqini ahab ila min an tasrifa ala shak, uondoke hali ya kwamba umefanya una uhakika na kenye unafanya ni bora kwangu mimi kutoka min antansarifa ala shaki, kuliko uende hali ya kwamba una shaka. Kwa hiyo maisha pia barubaru walikuwa uzuri mtu aulize katika dini. Yaani walikuwa hawawachi mabarubaru. Kwa hiyo ndio umma. Kwa hivyo leo ikiwa ataifanya vizuri, bila shaka huyo atakuwa yuko sawa. Ndio jamaa akasema maratibul ilma sita. Maratib daraja ilmu ni sita. Angalia jamaa, chukue nia bure. Qala Abdullah ibn Mubarak, awwalul ilmi an-niyya, kwanza ni mtu awe na nia safi.
Kwa nini anasoma? Ni raf'ul jahli an nafsi. Kwanza mimi nasoma ili nitoe ujinga kwa nafsi yangu, kisha wale ambao kwamba wako chini yangu. We sina soma riaba na sina soma bana, soma bana, kuna binti fulani fulani an yarfa aljahli an nafsi, mimi nasoma ili niondoshe ujinga. Kwa hivyo ilmu daraja ya kwanza kabisa niweke nia. Thumma listima, kisha daraja ya pili ilmu ni mtu kusikia, asikie vizuri kabisa. Baada ya kusikia, thumma alfahmu, kisha fahamu, thumma alhifdhi, kisha ahifadhi, kisha thumma alamal, kisha haifanyie kazi, na mwisho kabisa thumma nashr, kisha ieneze. Wapo maratibu alilm kam sita, kama qala man Abdullah ibn Mubarak, awalan an-niyya, thumma al-istima', thumma al-fahmi, thumma al-hifdhi, thumma al-amal, thumma an-nashr. Kwa hivyo hizi jamaa wewe unakuwa sisi wote ni wanafunzi, tukiingia kwa hiyo chumi yetu bezi yetu hapo ni yetu ni safi, kisha wewe takisha akili yetu iko hapo. Kwa nini? Husnul istima, mtu asikize vizuri. Kisha baada hapo kuna kitu ya kuhifadhi, we kwanza ufahamu, ukishafahamu kisha hifadhi. Wakana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, na alikuwa Ibn Mas'ud idha raa shababa, alikuwa akiwaona mabarubaru yatlubuna alilma, watafuta ilmu, qala, alikuwa akiwaambia marhaban, karibuni. Nani? Yanabi alhikma, chimbuko la hikma, karibuni bana. Yani aliofananisha mabarubaru na machimbuko ya hikma. Kisha wa masabihu dhulam, pia pili akawafananisha mabarubaru kwamba hao ndio taa ya giza. Nini maana hii maneno yanabi alhikma wa masabiha dhulam? Kwa mabarubaru hawa ndio chimbuko la hikma. Hikma hapo maana ni ilmu. Wakichukua ilmu vizuri hawa hao mabarubaru, kesho watu watakuwa wanakuja kuchota hiyo ilmu kwao. Kwa hivyo akawaambia kwamba nyinyi ni chimbuko la hikma. Kwa hivyo ilmu hii wakafananishwa na nini? Na maji ya kisima inatoka. Inatoa nini? Alhikma, bimaana alilmu. Kisha wa masabihu dhulam, hao ndio watakuwa ndio taa ya kumulika katika giza. Giza gani hapa? Giza ya ujinga. Amechukua ilmu, sababu ya kuchukua ilmu kwa sababu atakuwa anatoa ile ilmu katika kisima yake. Kisha pili, yeye atakuwa ndio anamulika adhulam. Adhulam maana yake ni giza. Giza gani? Giza ya ujinga. Nani hao? Mabarubaru. Anatumia lugha gani? Marhaban, karibuni. Kisha khulqani thiyabi, anawataja sifa zao wanapokuwa katika halaka za ilmu bana. Khulqani thiyabi, manguo zao zimechoka, yani zuhudi, yani matalaba la ilmu bana. Judil qulubi, nyoyo zao yani ziko sawa, nyoyo zao ziko upya kabisa. Kisha khulusul buyuti, sawa. Walitumia neno khulusul buyuti kwa nini? Kwa kuwa huyo barubaru huyo kwa ilmu ambayo kwamba kunayo sawa, kwa mwangaza wa ilmu ambayo kwamba kunayo, ikifika zama za fitna yeye hujilazimisha manyumbani, ndio ikatumika nini? Khulusul buyuti. Khulus ni nguo ambayo kwamba huwekwa kwenye kiti, utandikwa kwenye kiti, kwa hivyo inalazimiana na kiti, au ni nguo ambayo kwamba ni ile ngozi ama mfano yoyote ambayo kwamba huwekwa juu ya farasi kisha mtu akakalia. Kwa hivyo akafananishwa hawa barubaru na hii khulusul buyuti, bimaana inda alfitna, wakati wa fitna kama hii ambayo kwamba tuko ndani yake. Huyo barubaru umpati nje. Huyo barubaru umpate akipiga kifua haki yangu. Huyo barubaru huyo kwa ilmu ambayo kwamba kunayo anajizuia. Kisha sema raihani kulli kabilatin, huyu barubaru ndio furaha ya kabila yote. Mtu akona mtoto amesoma mashallah, kila mtu ana furaha. Nani? Barubaru. Kisha sema wasayatu salaf jamaa rahimahullah rahimahumullah, wasaya za wema waliotangulia lishababi kwa mabarubaru, wa inayatuhum bihadhihi almarhala, na wao bwana namna gani walivyokuwa kimakinika na kuchunga vizuri marhala ya ubarubaru, kathiratun jida, sema ni nyingi sana. Asema fi hadhihi risala, katika hii risala yetu bwana, risala ndogo ambayo kwamba tulipiga photocopy sawa. Anasema min wasaya salaf li shabab min tab'idi, miongoni manasaha za wema waliotangulia kwa barubaru. Min bana ni nyingi bana, lakini amechukua tu baadhi. Asema intaqaitu jumlatan minha, sasa mimi kusanya baadhi kadri uwezo wangu, ma ta'liqin yasirin, na pia akatiatia taaliq kidogo, ala kulli wasiyatin, juu ya kila wasia. Kisha ndo baada hapo akaanza wasaya wa kwanza nini? Taahud qira'atul Qur'ani wal ibada. Mtu wasia wa kwanza amekuwa ameanza nayo alwasiyatul ula, Nini? Taahadu qira'ati alqur'ani, kujilazimisha mtu kusoma Qur'ani, kujizoesha kusoma Qur'ani, wal ibada, na mtu kuwa na ibada. Na hii wasia ameitoa wapi? An Abil Ahwasi qala qala Abu Ishaq wa huwa Amr as-Sabi'i ya ma'shara ash-shababi. Risala imetoka wema hawa waliotangulia. Alikuwa akisema nini? Anasema ightanimu, yani tumieni vizuri, ai shababikum. Kisha akasema qalla ma tamurru bi laylatun illa wa aqra'u fiha alfa aya. Jamaa anasema ilikuwa ni kwa uchache sana, itapita kwangu siku haitaisha hivyo isipokuwa nasoma aya alfu alfu. Kisha sema wa inni la aqra'u al-baqara fi raka. Sasa mimi nilikuwa nasoma Bakara kwa raka. Wa inni la asumu ashura al-hurum, na pia nilikuwa nafunga miezi mitukufu. Wa thalatha ayamin min kulli shahri, na pia nilikuwa nafunga siku tatu kwa kila mwezi. Wal ithnaini wal khamis, na pia nilikuwa nafunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Nani huyu? Anatoa nasaha kwa mabarubaru. Ili ibada alikuwa anafanya. Je, hii alikuwa anafanya tazkiyati nafsi? Hapana. Hii ibada alikuwa anafanya targhiban, kuwapatia watu morali. Ndio Allah subhanahu thumma tala, kisha alikuwa akisoma hii aya, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ielezee. Mimi sielezi ria bana. Vile sisi tuseme watu tukaa hapa leo, tumekaa base pale, kila mmoja tunapiga story vile usiku kulienda, vile usiku, na yote ni mambo machafu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyo ni katika watu ambao kwamba wataiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaitwa al-mujahara. Al-mujahara nini? Al-mujahara ni kwamba wewe ufanye maasi, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshakustiri. Ukiamka asubuhi umesanya mboga yako hapo. Wewe vipi mzee, unajua hivi na wewe jana wewe ni al-mujahara. Pepo uone jamaa. Lakini hapa ni katika khairi, kukupatia morali. Jamaa piga aya Bakara raka kadha, inakupatia morali. Qawluhu, asema Sheikh anasherehesha, asema aqra'u alfa ayatin fi layla yuradu bihi at-taqrib la tahdid. Si eti kwamba alikuwa akisoma alfu, yani karibu tu, yani hapo inakusudiwa at-taqrib, yani karibu na alfu. Wa maanahu annahu yakhtimu al-Qur'ani fi kulli usbu'in marra, kwamba kila wiki anahitimisha Qur'ani. Ndio nilikuwa nasikia Sheikh mmoja ajabu, Sheikh mmoja nilipata makta yake ya Sheikh Adam min Sudan. Kana yakula nafsi, alikuwa akisema kuhusu nafsi yake. Jamaa alikuwa akisema nini nini, asema bana, mimi hafidhul Quran, mimi nimehifadhi Qurani kwa siku ngapi? 57. Alafu sasa mimi kila wakati nilikuwa nasoma dhahri al-ghaib, na alikuwa sema mimi sikuwa nataka kusema hivi, lakini kuna kitu imenipelekea nikasema. Hivyo jamaa sasa bana, mimi nilikuwa nasoma kila wiki nahitimisha Qurani. Kwa hiyo inamaanisha bana, ahlu yasarna, ahlu wewe yasarna, tumefikia wapi? Je, tumemaliza yasarna ama bado tuko wapi wapi? Ili pesi tupate hizi fadhila, tuanze pesi kusoma Qurani sasa. Yani tujisukume, yani nia ikiwa safi wallahi tung'ang'ane. Kwa nini pesi tupate hizi fadhila kusoma Qurani? Kisha sema wa khatmu al-Quran fi kulli usbu'in marra huwa dabu amati salaf. Kule kuhitimisha Qurani kwa wiki ilikuwa ndio tabia, desturi ya wema wengi waliotangulia. Sisi Qurani tunasoma Ramadhani jamaa. Na Ramadhani uking'ang'ana sana umesoma mara moja. Mwingine hata asomange sasa mimi nimetosheka na mama anasoma. Sitarawe kila siku juzu juzu. Mimi na hiyo nimetosheka nayo. Ndio katika majumba zetu unapata kuna msahafu. Msahafu gani wakati wa dua? Hebu saidia msahafu ina vumbi, hebu pangusa. Yaani msahafu haisomwi kabisa. Wewe jamaa, Qurani ni muhimu. Asema wa an Amr bin Maimun annahu kana yalqa ar-rajul min ikhwanihi fayaqul, alikuwa anapatana na mtu katika mandugu zake, kisha anasema laqad razaqani Allahu al-bariha, mimi nimeruzukiwa jana mina salati kadha, katika swala nimeswali raka kadha kadha, qiyamul layli wa kadha wa kadha, wa razaqa min alkhairi kadha, na pia katika khairi nimefanya khairi kadha wa kadha. Qala Abu Abdullah al-Hakim fi Mustadrak baada ikhrajihi lilatharain sabiqain, asema baada kutoa kufanya takhriji hizi athari mbili za juu kama tumesema, akasema farahimallahu Amr ibn Ubaidillah as-Sabi'i wa Amr bin Maimun al-Audiya, Allah awarehemu hawa watu wawili. Kwa nini? Falaqad nabbaha, wametuzindua lima yuraghibu shababa fil ibada, ili amekuwa mabarubaru morali wao kufanya ibada. Ukisema zako umefanya kadha, wewe pia unaona wacha mimi nijaribu, inakupatia morali. Ndio ukiona katika maasi watu walichochana kwa muda gani? Ile tu katika maasi wewe Yani habari zimeenea. Ukiingia katika X account watu walikusanyika mamilioni na mamilioni katika mambo kwamba si ya khairi. Je, katika khairi nafaa tufanyeje? Ndio nafaa tuwe ni mimbabi laula. Wa fil atharaini aidan, katika hizi athari mbili vile vile, atarbiya bil qudwa, kuna ile malezi kudwa, mtu anafaa alelewe kwa kuona kudwa. Fashabu yahtaju ila hadha almaqam, barubaru bana anahitaji mfano mzuri, role model, role ndio jamaa sasa, role model wangu ni Vybz Kartel, Vibe ampiga chengelele hapa, ampiga piga tatu moja Vybz Kartel hapa. Kartel alikuwa na role model wake, ataiba vile jamaa alikuwa anaiba. Sawa, sema huyo ndio yeye ameni inspire, ameni anta waman tuhibbu, yani anta waman, wewe na ule mkombo unampenda kesho motoni. Role model wako ni role wangu ni Ronaldo. Mtoto unapata mtoto mdogo anapiga ile simu na ni kwa tiles hapo. Oh, hiyo akapiga. Mimi nitafanya kama role model wake. Wewe lazima upate kudwa wewe mzuri, na kudwa mkubwa zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shamisha. Imeisha? Okay. Ni adhana ama?
Yeah, then baada ya dhalika swali kidogo moja mbili tatu.
Tutamaliza hii kidogo.
Okay, sawa. Tusi waste time.
Muadhin macho muadhin bana.
Acha ni pause.
Sheikh asema rahimahullah, fi lataraini aidan at-tarbiya bilqudwa, ipatikane malezi kwa kudwa, mfano mzuri, ruwaza. Fashabi yahtaju ila hadha almaqam, barubaru anahitajia yule ambaye kwamba atamchukua kama role model wake, hata yanshuta wa yashula alayhi limtithal, mpaka awe na morali na iwe ni wepesi yeye kutekeleza. Lakini yambaghi lilmuallim, lakini huyu mode sasa, huyu mwalimu huyo, ayatanabaha, lazima azinduke. Atanabba kwa kitu gani? Ila husni niyati, iwe nia yake ni nzuri, wa qasdihi, na pia makusudio yake ni mzuri. Kwa nini? Hata la yaqa fi riya, sija kaingia katika riya, sababu riya fayahbitu amalu, amali yake ikaanguka. Hapa kuna nini mbili, athari mbili pia, hadithi mbili kuonesha umuhimu wa Qur'ani jamaa, kuonesha fadhila ya Qur'ani. Kwanza, ani Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala man qaraa alquran, yule ambaye kwamba atasoma Qur'ani atapata faida gani? Lam yuradda ila arda lilumr, huyu hatafika ile umri wa uzee, arda lilumr, ile umri ambaye kwamba mtu ni kana kwamba anaanza kurudi anakuwa ni kama mtoto. Sawa, aje lam yuraddu ila arda lilumri, wa dhalika qawluhu ta'ala thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Qala alladhina qara'u alquran, hawa ni wale ambao kwamba wamesoma Qur'ani. Unapata mwanachuoni ana miaka 100 karibu na 10, lakini bado dhakira yake iko sawa. Kwa nini? Alihifadhi Qur'ani na akaifanyia kazi. Unapata bado memory yake iko fresh. Huyu arudishwi katika ardhul umur. Kwa kitu gani? Kwa hii Qur'ani amekwamba alikuwa akiisoma. Kwa hii Qur'ani amekwamba alikuwa akijilazimisha nayo. Ndio hiyo illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa kuwa katika maisha ya binadamu anakuwa mdogo, anakuwa, kisha kuna mahali inafika tena anaanza kurudi chini. Kwa hivyo yule ambaye mwenye kusoma Qur'ani Allah pia anamuhifadhi. Allah pia na ule nini yake bado inabaki. Mwingine anasema an Sahal bin Muadh an abihi radhiallahu anhu anna sallam qala, Mtume asema man qara al-Quran. Kale bana faida ya Qur'ani jamaa, na faida pia ya kusomesha watoto wetu Qur'ani. Watoto wetu tukawahifadhisha Qur'ani, angalia faida yake. Anasema man qara al-Qur'an, amekuwa kusoma Qur'ani, wa amila bihi, na akaifanyia kazi, ulbisa walidah tajan yawm al-qiyama, mzazi wake kesho siku ya kiyama atavalishwa taji. Wewe leo unapeleka mtoto wako shule, unasema huyu atakuja kunisaidia kesho. Ukimpeleka shule unampeleka na nia kwamba huyu nataka kuja kuwa ndio mtu kesho, lakini angalia hadithi ya Mtume, ukiwa man qara al-Qur'an, bila kupata soma Qur'ani, manake mzazi wake alimfundisha Qur'ani kisha akaifanyia kazi kubwa zaidi, kesho siku ya kiyama ulbisa walidaha tajan yawm al-qiyama, Mzazi wake atavalishwa taji siku ya Kiyama, siku nzito. Kisha dauuhu ahsanu min daui shamsi, mwangaza wake ni nzuri, ni bora kuliko mwangaza wa jua. Sio pekee fi buyuti dunia, hii mwangaza yetu hii ni ndogo. Kisha sema fama dhannukum billadhi amila bi, mwafikiriaje kule kwamba ataifanyia kazi hii Qur'an? Kuna mwenye akili bado akahakikisha bana yamekaa katika njia sawa, akahakikisha pia mtoto wake anamhifadhisha Qur'an. Wewe ule wako ulimfundisha na degree yake, angalia uharibifu ambao kwamba alikuwa anafanya. Hautapata jana, ungepekua ungepata hafidhul Qur'ani huko. Kwa nini? Kwa kuwa yeye bana amepata malezi ambayo kwamba ni mazuri. Huyu ambaye kwamba wewe ulimsomesha kwa nia kwamba kesho akuja nisaidie. Ndio hiyo mambo kwamba alikuwa akifanya mbaya zaidi. Wewe ni kupigiwa simu unaambiwa njoo Kenyatta Hospital, wewe mtoto wako tumempiga, amepigwa risasi. Ndio amemaliza, ni graduate huyo. Ndio nangoja labda ndo kwa internship anatafuta kazi. Hiyo kazi wewe ukaeka ikaitikadia kwamba huyu jamaa akipata kazi huyu ndio savior wetu. Kwa hivyo hii dini ukadharau. Angalia hadithi ya Mtume jamaa, wallahi hadithi leo watu wangekuwa wanaizungumza kila wakati, bila shaka hizi makatatibu za Qur'ani hizi zingejaa. Lamtala ingejaa. Kwa nini? Kila mmoja anataka kile siku ya kiyama avishwe taji. Taji ambapo kwamba mwangaza wake una reflect. Ina reflect kushinda nini? We, kushinda hii mwangaza wetu hapa duniani. Kwa hivyo jamaa wewe, hala hala bwana, acha tukomee hapo inshallah. Kesho tutaingia katika wasia wa pili, itategemea na pia vile tutakavyokuwa inshallah, morali ikiwa basi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.